Wazanzibari na Watanzania kwa jumla kujilinda kikamilifu na gonjwa hili la corona ambalo viongozi mbalimbali wa kitaifa, wa vyama vya siasa wamekuwa wakilitolea kauli na kusisitiza kama mawazo au maelekezo ya wataalamu hasa wanahusika na taaluma hii yafuatwe kikamilifu. Nchi nyingi kubwa, mataifa makubwa yenye uwezo na rasilimali zote yameweza kutikisika na maradhi haya. Ukitizama Ulaya mpaka Amerika kumekuwa na mtikisiko mkubwa wa maradhi haya. Ukija kwenye Asia, nchi nyingi zimekuwa mstari wa mbele katika kupambana na kudhibiti hali hii. Achilia mbali sisi Zanzibar kama kisiwa ambavyo vina uingiliaji mkubwa wa wageni na watu mbalimbali, kupata athari ya maradhi haya basi kunaweza kuleta mtikisiko mkubwa sana katika visiwa vyetu hivi vya Unguja na Pemba. Kwa hivyo tahadhari zile kubwa zinazotolewa, mikusanyiko isiyokuwa na lazima, namna gani ya kuweza kujikinga kwa usafi wa kukosha mikono na kuweka dawa maalum. Pale unapojihisi una mafua mafua, usipende kuchanganyika na wenzako ili kuja kuchelea. Na zile ishara zinazotolewa za dalili za ugonjwa huu, mtu akizihisi basi ni haraka kabisa anapaswa kwenda katika mamlaka zinazohusika hospitali, ili aweze kupatiwa tiba na kufanywa vipimo na kuweza kujulikana kama hivi. Zanzibar tunashtuka sana baada ya kuona changamoto ziko nyingi sana. Kwanza, hapa hapana maabara au vifaa vya kupimia sample ya damu ya mtu anoshukiwa na maradhi haya. Si Unguja, si Pemba. Sampuli hiyo mpaka ipelekwe Dar es Salaam. Sasa sisi tuliamini wengine kama haya mambo yalikuwa zamani yakizungumzwa au nchi nyingi, kama tungeweza kujitayarisha, lakini wenye mamlaka kwa hili bado hawakuweza kujitayarisha. Tegemea Mungu aepushe mbali, mgonjwa ametokezea Pemba, amejihisi sample mpaka afike hiyo atambue, afike huko hospitali atolewe hiyo sample, iletwe Unguja, ipelekwe Dar es Salaam, na yeye anaishi na watu, huenda akatoa maambukizo mengi kwa mambo madogo madogo. Kwa hivyo wizara inayohusika ilipaswa kujiandaa katika mambo haya kikamilifu kabisa. Moja. Pili, iweze kujiandaa kwa vifaa vyote vya bure kwa ajili ya wananchi kuweza kupatiwa katika wanapokwenda katika hospitali. Mask. Hivi ni vitu unapokwenda hospitali watu wapewe, saidiwe wale wananchi. Hospitali za mijini, za vijijini, wasaidiwe kupewa utaratibu, wasaidiwe kupewa vifaa vya kukoshea mikono, dawa zile zipelekwe na maeneo mbalimbali yapelekwe. Hasi mambo ya kuachia watu, hasa wanyonge katika vijiji ambao wasiweza kujua uzito wa gonjwa hili ambalo kubwa lipo duniani. Juzi jana tumemsikia Rais wa Jamhuri ya Muungano anasema na Tanzania kuna watu 12 ambao wameathirika na virusi na hivi vya corona. Kwa hivyo tunapaswa kuchukua tahadhari zote. Kodi ya wananchi ionekanike inatumika kwa maslahi ya kulinda afya zao. Kama afya ni bure, zitumike kikamilifu kulinda afya zao. Zisitumike kufanya mambo ya anasa, kununua magari makubwa mazuri na mambo mengine ya anasa. Kodi za wananchi zinapaswa kutumika katika kinga hivi sasa. Leo tunajiuliza, hizi dawa za kukoshea Ditoli na nyinginezo ambazo zinazotumika katika, zinauzwaje? Gharama yake kiasi gani? Kuna maduka ambayo yamewekwa maalum ya serikali ambayo inaweza kuuza vifaa hivi watu kuvipata kwa rahisi? Hakuna. Kwa hivyo hatuoni hata kule kuchakarika katika mambo ya msingi namna haya. Kama tunajua pala fulani Mnazi Mmoja panawekwa duka maalum la hospitali ya Mnazi Mmoja, vifaa hivi vinapatikana kwa bei rahisi watu kwenda kununua. Lakini unakwenda kwenye maduka unakuta kichupa 11,000, 8,000. Sasa haya peke yake nayo yanawarejesha nyuma wananchi, yanawapa tabu wananchi, yanawapa dhiki wananchi katika kuweza kumudu kujikinga na gonjwa la namna hivyo. Kwa hivyo wito wetu sisi kama ACT Wazalendo, hili gonjwa linaua, kwanza linaua na linaua kwa kasi sana. Tumemshuhudia jana waziri mkuu wa Italy akidondosha machozi kwa kuonyesha namna gani ya gonjwa hili linavyoangamiza watu, na wao basi ile uwezo wa kulidhibiti, nguvu za kudhibiti basi zimeshakuwa chache katika masala haya. Hili katika nchi za joto hadi si kweli, kwetu kuna joto na kumeshatokea kesi za namna hiyo. Kwa hivyo hili halina habari ya joto, halina habari ya baridi, ni gonjwa ambalo linakuleta katika hujuma. Na unapotoa kauli za kuzuia mikusanyiko, mikusanyiko haiko kwenye masoko tu. Inshallah tunasikia soko la jioni darajani hapo, soko la lisifanyike, lakini mabaa yako wazi na misongamano mikubwa kwenye hayo mabaa. Na unapojua kwenye katika masala kwenye mabaa ndio kuna kila kitu. Kuna kupiana mikono, nishai zishapanda, kuna kukumbatiana. Kwa hivyo unaona sasa kuna zuilikwa huku, kuna zuilikwa. Kulipaswa kuzuiliwa maeneo yote ya mikusanyiko ya watu katika masala haya. Tusitizame tunaingiza vipi mapato katika kunusuru maisha ya watu. Kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hivyo kama ACT Wazalendo tunawashauri wananchi wajikinge kwa hali ya juu kabisa, ili tusipate maambukizi ya gonjwa hili baya. Tunawaomba sote kwa pamoja, hali ni nzito kabisa. Tumeshuhudia nchi za Middle East huko Ulaya wananchi wakipigwa karantini. Hata India, nchi kubwa kama India sasa hivi ipo kwenye karantini ya watu kubaki ndani ili huduma nyingine zikifanywa na kuweza kuishi. Maisha yetu hasa Wazanzibari ni magumu mno, ni mazito mno sana. Mtu chijio chake cha siku moja ni tatizo kama kutoka, inabidi lazima atoke katika masala, na hakuna taratibu wala hakuna plan ya kusema kama la tunaweza kuweka watu na kuweza kuwasaidia hawa watu ili kuweza kuweka katika hali nzuri kabisa. Wito wetu tunaruhusu kabisa kuingia wageni. Tuliacha kwa kipindi kirefu, wenye mamlaka waliachia kwa kipindi kirefu kabisa. Hata ili gonjwa lishatangazwa bado wageni wa nchi mbalimbali wanaingia, na wageni hao walikuwa wakitapakaa kwenye mahoteli mbalimbali, na mahoteli kwa mazingira ya Zanzibar sote tunajua hoteli zimo ndani ya vijiji au na maeneo karibu ya vijiji vya watu. Kwa hivyo maeneo kama hayo kulikokuwa na mahoteli makubwa mengi yako karibu na watu, basi mamlaka zinazohusika ndio inapaswa kabisa zile zahanati za pale au kuwacheki watu kwenye baadhi vile vipima joto vinavyotumika, basi angalau kukawa na program maalum katika maeneo hayo yanafanyika ili kuweza kugundua kama kuna ambukizi au kuna jambo lolote ambalo linaweza kuleta taathari. Kwa hivyo wito wetu tunarudia tena kwa wana ACT Wazalendo, kwa wananchi wote, tunatoa sisi wananchi wote wa Zanzibar na wa Tanzania, hili gonjwa halitaki siasa kabisa kabisa. Hili ni gonjwa linapaswa tupambane nalo kwa umoja, kwa umoja wetu. Yasionekanike yanatoka mawazo mazuri yakambua yale yanatoka kwenye upinzani hafai kutekelezwa.
Mawazo aina yote yanapaswa kufanywa kwa pamoja ili Mwenyezi Mungu atunusuru na maradhi haya, hasa katika visiwa vyetu vya Unguja na Pemba na ndani ya Tanzania yetu na maeneo mengine yote katika bara letu la Afrika na dunia kwa jumla. Mtikisiko ni mkubwa. Italy imekiri pigo walilopata mwaka katika Second World War, hawajatokea pigo jingine kubwa zaidi la kupoteza watu kwa wingi kama maradhi haya ya corona. Na viomba mamlaka zinazohusika watumie media, vyombo vya habari vitumiwe. Hii ni kuwa na bajeti maalum ya kuozesha wanahabari, kuozesha waandishi kwenda katika vijiji mbalimbali kutoa elimu. Hili ni suala linapaswa kufanywa katika kipindi hiki kabisa, ili tuweze kulidhibiti gonjwa hili na lisije likaingia katika nchi yetu katika kiwango kikubwa.